Collab na baadaye
Back in the day.
Hadi kuna wasanii walikuwa kuna msanii alinichargingi 100,000 after Shamra Shamra. Akaniambia 100,000.
Before ufanye collab naye.
Na niko kwa ngoma yake moja.
Stella Fathermoh, maanake story yake inagusa sana. Watu wengi wangependa kujua vile uliend up kwa Mbuzi Gang, kwa nini kundi liliitwa Mbuzi Gang na baadaye ukaamua kujitoa kwa Fathermoh.
Mbuzi Gang, vile nilikuwa nakwambia, vile nitafuta Joefes, walikuwa group already.
Wakijiita Mbuzi Gang.
Sa ilikuwa tu nifanye ngoma moja ama mbili nao, but wako na kuna chemistry, as in niko chorus au kwa verses. Wakaniambia niingie. Sasa mimi sijui walitoa wapi jina Mbuzi Gang. Na sijaiwauliza.
Ah, okay. Aha.
Alafu sasa last year but one kuna vile tulikuwa tunatoa ngoma, tuseme kulikuwa na period refu, tuseme tukitoa ngoma January tena tunakuja kutoa December. Nikaona wacha nianze channel tu yangu, but si ati nilikuwa natoka Mbuzi Gang. Juu unajua kitu kama ile ngoma tulifanya na Shikina Karen, wote hizi ndo nafika home ile Dai Dai, si ngoma ati ningeimba na group. Sasa ati naambia Joefes wote mizini.
Jioni.
So unaona hizo ni vitu, hizo ni ngoma tuseme personal, unaona, hivyo ndo Fathermoh ikaanza.
Aha. So Mbuzi Gang bado iko?
Mbuzi Gang iko.
It's still there.
Yeah.
Mnakutana sometime mnafanya kazi?
Hata jana.
Oh, mmerekod? Kuna kazi na kama?
Mob.
Oh, amazing. How is it like kufanya kazi kwenye group na kuwa solo?
Group was a little bit easier juu unajua nikiimba chorus sina stress ya verses au wako hapo, unanipata. Lakini ukiwa solo wewe ndo unafikiria, as in wewe ndo akili yote. Sana naweza sema lakini tunang'ang'ana tu.
Okay.
Yeah.
What would you say? Sasa hivi uko signed ama wewe ni msanii bado unajitegemea kila kitu, wewe ndio manager wako, wewe ndio kila kitu?
I'm still signed under Black Market Records.
Uko under Black Market Records.
Yeah.
How is it kuwa signed? Mikataba hiyo?
As in it's easy juu tuseme kwanza wakati hawaingilii shows, hawaingilii endorsements, hawaingilii nini. Hawa wanaingilia tu online, tuseme YouTube nini, alafu wanashoot video quality, video zao ni noma, audio zao ni noma, alafu naona sina stress ya ati sijui nalipia hizo.
Ah.
Saa wamenisaidia, wamekuwa wameplay role big sana.
Helpful part. Ah. Would you advise msanii ambaye anaanza kuwa signed?
Kama unajiweza, kama unaweza shoot video, unaweza lipia audio poa, asikuwe signed. Lakini kama tuseme kuna vile uko na talent lakini unang'ang'ana, hauna option.
Yeah.
Why not?
Sasa hizi bado wewe unajiweza ama mkataba bado umekushikilia?
Bado sija nangoja miaka ziishe.
Oh, ni miaka mingapi?
Tunafaa kumaliza hii mwaka.
Oh, this year.
Yeah.
So baada ya hapo hautaki kusign kurenew?
Tutajua.
Lakini ukiangalia ukipima.
Tunaweza change terms, tutajua tu. Tutajua vile kutaenda. Lakini wacha tu gange ajaye.
Tugange ajaye. Umefanya kazi na wasanii wengi sana.
Yeah.
But kuna msanii mmoja ambaye uko na chemistry naye, yani mkifanya kazi pamoja inaenda.
Yeah.
Namzungumzia Ssaru. What do you think inapelekea wewe na Ssaru kuwa na that very good chemistry?
Naweza sema zin hata mimi na Ssaru tusipokuwa studio, as in tunakuanga tu na, as in si ni mabeshte nini nini.
Aha.
So unaona tunaelewana.
Aha.
As in vitu naimba ni vitu tukiwa pamoja ina, as in vitu tumezoea.
Yeah. Aha.
Alafu unajua kuna ile ukiingia na mtu na msanii studio ako huko amejam, huko huko umejam amuongei.
Yeah.
Sasa unaona tena vibe inakuanga hivyo saa zingine.
Ah.
Tuseme nimeita msanii fulani tupige collab, amvibe, hata amuongee, hata amjuani vizuri.
Ah. Yeah. Ah.
Unaona chemistry inakuja kwa.
So wewe na Ssaru mko na
Hata unajua mimi na Ssaru tunaweza ingia pale, mimi Ssaru request tupige story like 2 hours before hata tuanze kazi.
Ah.
Tunapiga tu story alafu kaka sikia vibaya, story ilitoka tu hapo. Tunapiga story nini nini, akaanza kuniambia kuna pesa kunishinda, nikamwambia mimi kuna pesa kushinda hivyo tu.
Oh, ilianza hivyo?
Tulikuwa tuna argue kuhusu do. Hivyo ndo ngoma ikaanza.
Eh. So ilikuwa kwanza ni story tu.
Si ati ni idea tulikuwa na ati tumetoka home zi.
Ah. Alafu Dr. Ezekiel Mutua alikuja akaikashifu sana hii ngoma. Na alikuwa na sababu zake za kuikashifu. Unazungumziaje kauli ya Dr. Ezekiel Mutua yeye kukashifu ngoma?
Yes, lazima unajua lazima intervene, tunaelewa, but si tunaimba vitu zina happen. Tuseme hizo ni vitu zina happen. Na unajua pia Hao watu wanasema wanasikiza hizo ngoma, sijui ati tuna advice vibaya, ndio bado wanasikia ngoma za majuu nini nini. Unaona? Sasa sisi tukiacha kuimba hizi zetu, wao wataanza kusupport za majuu.
Oh.
Sasa ili tu tuweza tutafanya.
Okay. Hakuna vile mnaweza mkaimba zetu wenyewe, lakini za kunyoosha labda za kuhamasisha.
Sasa nitaimba nini? Nitapea watu advice, enda usome.
Una vibe vile vile mtaa kuko.
Aya, unajua kwanza kitu iliua gengeton ni nini?
That's what you're saying.
Watu walikuwa na try kuchange. Unaona hiyo kutry kuchange ilifanya watu as in muziki ya gengeton ikashuka.
Aha.
Yeah.
Okay.
So lakini si ati tunaimba uchafu, but tunaimba vitu watu wataki kuambiwa. Hizo zenye vile babako anaweza kuadvise ati anaweza kuadvise on vitu kama sex nini, sisi tunakuadvise by force. Vitu utaambiwa home.
Aha. Una advisor ama una
Sina kuonyesha vitu zina happen huku nje, saa wewe ujue through story uavoid.
Ah. Okay, that's your opinion.
Yeah.
Hii ngoma imekuwa mostly hata Dr. Ezekiel alikuwa akizungumza anataja Ssaru. Jina lako alikuwa lina pia sana especially kwenye kinywa chake. Why do you think is that? Is it kwamba ngoma muasisi wa ngoma ni Ssaru, ama what do you have to say about the fact that ngoma yenyewe inaonekana kama Ssaru ndo kaibeba sana?
I guess she killed it.
She killed it.
Aliua. Aliua. Hiyo nampea.
Aha.
Aliua.
Kuna watu chemistry yenu ni moja amazing ya kibrother na sister, na hata kuna baadhi ya watu washawahi hisi kwamba labda mna uhusiano wewe na Ssaru. What do you have to say about that?
Kai. As in nimeongelea kila time. Na bana niko na mtoto bana.
You're a father.
Yeah. Sasa na si wa Ssaru.
Saru ni sister.
Na mtoto si wa Ssaru, as in sijui mbona.
So huyu mpenzi wako ni nani?
Wacha akae tu mtaani tu. As in paso hiyo ni pande ya hiyo jina yangu ya ukweli. Hiyo wacha akae tu pali yako.
Ah. Mtoto ni mmoja.
Ni moja.
I say, umebarikiwa sana. Sasa hivi acha tuchukue kidogo tu tusikize ngoma ambayo nafikiri kwamba ni ngoma ambayo sasa hivi ni gumzo sana, inaitwa Tujengane.
Yeah.
It's a big tune ambayo iliweza kuwaleta pamoja. Tusikie hiyo ngoma alafu tutakuwa tunarudi labda ukiwa unasema neno lako la mwisho na labda kumalizia haya mahojiano. Msikilizaji, usiende mbali. Tunakuja na hii song. Nyote ni mastar na mlikuja pamoja mkaamua kujengana. Ilikuwaje mkaweza kukutana nyote mpaka kuweza kutengeneza hii hoja ya kuonesha ni jinsi ambavyo tunaweza kuja pamoja na tukajengana?
Unajua kampeni ilikuwa ila kushika wase wa mtaa. Unajua ukiwa pale mtaa vile tu umesema kila saa. Vile nilianza mziki, unaona producer wangu nilikuwa namlipa 800. So unaona angeni charge, angeni overcharge, singepata pesa ya kuimba ngoma ndio nitumie Joefes, sali nijenga. So unaona as in ukiwa pale mtaa na mtu ako na 50 na uko na unga ugali. Mnashikana, anabuy mayai mnakula. Unaona?
Ah.
Sasa ndio tukakuja wote juu unajua wasanii mafans wengi wanasemanga wasanii washikani. Sasa ndio tukakaa tuonyeshe as in kujengana ndio movement.
Yeah. Ah. Tukizungumza kuhusiana na kujengana, collaborations always zinatujenga na pia inahamasisha ile jamii tunafaa kuja pamoja.
Sana.
Umeshafanya collab na wasanii kadhaa. Nje ya hawa wasanii, ni msanii gani mwingine ambao ungependa kujengana naye muweze kujengana kupitia kwenye collab? Ushaifikiria ukasema I really need to work with this star?
Bien na Nyashinski.
Why them? Kwa nini wao?
As in, hao ni hao tu. Yaani Bien ni creative hadi sijui unaonanga vile watu waniulizanga unaandikangaje. Sijui Bien anafikirianga nini akiandika.
Ah.
As in naweza tamani hata kama ngoma itoke, as in tuko kwa environment tunaona vile ana write, ana do nini akiwrite.
Ah.
Nyashinski pia ni mnoma.
Aha. Ushaipatana nao?
Nimepatana na Bien mara mob. Nyashinski ndio bado.
Ah. Ushaijaribu kumreach out kwa njia yote? Ah. Na Bien unapopatana naye?
Asi ubonga tu.
Haujai mwambia bwana naomba tufanye kazi?
As in mimi najuanga kuna time tu itafika tutawaka.
Aha. Umefanya collaborations kibao, umefanya hits nyingi. Sasa hivi kuna wave ambayo ime take over, inafanya vizuri sana Kenya, kila kona unapopita, Arbantone.
Yeah.
Sijakusikia kwenye vibe ya Arbantone. Kuna ngoma ambayo imetoka, zimetoka kadhaa, wasanii kadhaa wameua. Inakuwaje kwamba sijakusikia kwenye vibe ya Arbantone?
Mimi si msanii wa kudandia.
What do you mean?
As in, imekuja, wacha wafanye mambo yao. Mi ni gengeton artist.
Ah.
Sasa ati Arbantone imekuja, sasa ati nakimbia huko. Niko na projects kadhaa. Sasa kumaanisha nikianza kuimba tena Arbantone hizi zimelala.
Ah.
Hizi projects nimedo na najua ni noma. So mi nita continue kudo me.
Ah.
Yeah.
Kwa hivyo haufeel kwamba hii ndio vibe unafaa uende nao kwa sababu kila mtu anaenda nao sasa?
Vibe ni kali, vibe ni noma. Mi kwanza nasikizanga Arbantone sana. As in vibe ni catchy nini.
Aha. Ah.
But bana. Bado as in si kitu yangu.
Okay, reasons why sio kitu yako. Apart from kwamba hutaki kudandia.
Juu mi si mtu wa kusample beats. Niko na request, tunaingianga studio na make beats kali tunado. Si Arbantone is more of sampling.
Ah.
Si hata sampling, copying and copy, copy paste, copy and paste.
Ah.
As in anachukua beat ya kitambo, alafu wana make it urban.
Aha. Ah.
Yeah.
We hauoni kwamba hiyo labda inafufua ngoma ambazo zilihit sasa hivi zinapewa uhai mpya na pia kutrend na Gen Z ili waweze kuzi appreciate ngoma ambazo zilihit kitambo?
Mi nataka nitoe ngoma zenye watafufua pia huko mbele.
Ah. Amazing. That's very Okay, so do you feel there is life kwa Arbantone, ina uhai mrefu kwa mtazamo wako binafsi?
You never know, you never know. At fact, as in gengeton hatukujua na kuna vile li nini. Inaweza songa, inaweza piga 5 years, 10 years, you never know.
Ah. Okay. Mafans wamekusikia. Najua kwamba story yako ni documentary, ni movie. Next time tutakapokaa nitaweza kuyafufua yale ambayo labda hawajapata kuuliza. But I'll pick only two calls kutoka kwa msikilizaji. Najua kwamba kuna wale ambao labda wanataka tu kukusikia ama kukwambia tu neno moja. Nitapokea simu moja ama mbili kwa haraka, 0722
200730
ama ukipenda unaweza kutumia 0733 33.
0015.
Okay, mpigie kama una lolote la kumwambia. This is the time ya kuweza kufanya hivyo. Kama una jambo la kumwambia unaweza kumwambia. Fathermoh. Hello, mambo vipi?
Hello, vipi wewe?
Tunaongea na nani?
Mambo poa sana, huyu ni Mdito Mbina kutoka Makongesi Buka.
Umemsikia Fathermoh na umesikia story yake. Unaweza mwambia nini?
Sasa muziki zake ziko chonjo, hata nimezipenda.
Au umemkubali?
Tumekubali sana, endelee tu hivyo hivyo. Yaani tutakutana huko majuu.
Unajionyesha kuwa ma superstar kwa next level.
Ni wengi. Wasanii ni wengi sana. Wenye hao wasanii wameshika. Ni wengi.
Ushaichenjiwa? Kuna wasanii washai kuchenjia ni siku hizi hata bongi na hivyo kwa kubongi.
As in kuna wasanii before ni kue pale niko nilikuwa naona. As in wako na hiyo we ni as in wanakujua lakini bado hujafika level yao.
Oh.
Lakini sasa hivi hao ndo wananitafuta. But mimi nani si nitakubali tu.
Oh, kuna ushaidharauliwa labda mtu akwambia
Wengi.
Oh,
A lot. A lot.
wakatalia pa kolabo.
Na tumeimba na wengi pia sasa hivi.
Waliwahi kukatalia kolabo na baadaye
back in the day.
Hadi kuna wasanii walikuwa kuna msanii alinichargingi 100,000 after Shamra Shamra. Akaniambia 100,000.
Before fanya collab naye.
Na niko kwa ngoma yake moja.
ngoja ulimlipa hiyo 100,000. Lakini saa hizi
Akuja kutafuta baadaye.
Sasa alinitafuta tu baadaye.
simtaje tu nani.
Sasa sisi ni marafiki.
Ulimwambia hiyo?
Documentary ndio hiyo.
Ulimwambia kwamba wewe wajua aliye,
Nilimwambia. Akaniambia, as in nikapita tu. Ilikuwa ka jokes, nikamwambia, hivi ndio ili happen nini nini.
so wewe
Akaniambia, si unaelewa? Nikamwambia naelewa.
kwa hivyo uko na hati ya kuforgive.
Si kuforgive, tuko kazi sasa. Pia mimi kuna watu ukiona ngoma poa na as in kuna amount tu nitakwambia nini nini na maybe utakuja uomoke unikumbushe.
Ah.
Sasa naelewa ni biz.
Ah, ni biashara. Kwa hivyo wewe pia unalipisha collab sasa hivi.
Sahi for now no. Sahi sipigi makolabo juu nataka concentrate na Fathermoh.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. It was nice having you kwenye Mseto.
Nashukuru.
Documentary.
Aha, mafans, one parting shot na lolote ambalo unataka kuambia labda social media wanakupataje?
Instagram Fathermoh, alafu Facebook kuna mtu anaitwa Fathermoh na kuna like 66K followers, so si mimi.
Ah.
Hivyo tu.
So Instagram page yako ni Fathermoh
Fathermoh TV, yeah.
TV. Hiyo ndio yako.
Yeah.
Facebook upo?
Siko.
TikTok?
Fathermoh official.
Okay.
Yeah.
Haya basi mfuateni.